Aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nimetumwa na Mungu aliye hai niwafikishie ujumbe wanaume na vijana, kwa sababu shetani anajaribu kuondoa wanaume wote dunia nzima. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mwanze kufunga na kuomba na kuamini. Wanaume wote dunia nzima lazima tusimame imara, tutetee ukweli na neno la Mungu aliye hai. Enzi za zamani, tangu kipindi cha Sodoma na Gomora, waliokufa wengi ni wa kiume, wanaume. Kipindi cha Nuhu waliokufa wengi ni wa kiume. Hadi sasa wanayekufa wengi ni wa kiume. Sasa wapendwa wana wa Mungu aliye hai, nitawatolea mfano kidogo. Ukisoma Mathayo wa pili au Mathayo sura ya pili mstari wa 13 hadi mstari wa 16. Kipindi cha Herode, kipindi alitafuta Yesu Kristo mwana wa Mungu, alitafuta wa kiume wote awaue. Je, kuna andiko limeandikwa alitafuta wa kike wauawe? Jibu ni hapana. Hadi leo wanayeuawa ni wa kiume, kwa sababu shetani hapendi wanaume, anapenda wanawake kwa sababu anawaongoza. Mwangalie hata serikalini sasa hivi shetani anakuja na mbinu za kuwainua wanawake waanze kutawala wanaume. Anaanza kupandisha wanawake kuwapatia vyeo. Hakuna sehemu maandiko kwenye Biblia eti wanaume wataongozwa na wanawake. Hilo halipo. Huo ni mfumo wa shetani, ni mfumo wa ibilisi, kwa sababu shetani anainua wanawake. Shetani ndo amekuja na mfumo wa kuwainua wanawake ili waanze kuzalau waume zao, waanze kujiona wenyewe ndo wako juu. Ndo amekuja na mfumo wa kusema ya kwamba wanawake na wanaume wakiachana, wanaume walipe child support. Yaani ni njia ya kukomesha wanaume ili wasiwe na nia ya kuzaa wana watoto tena, kwa sababu shetani hapendi wanaume wazaliwe, anapenda wanawake. Anataka kubadilisha dunia yote iongozwe na wanawake. Tembea dunia yoyote, mahali popote, wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Kipindi cha Herode, Herode ameoa watoto wengi wa kiume. Kwa nini hajagusa wanawake? Sasa wakina Herode leo wapo hadi leo. Wakina Farao wapo hadi leo. Wakina Yuda wapo hadi leo. Ile mioyo yao inaingia hata watoto wa sasa. Kuna wanayo roho ya Herode, kuna wanayo roho yao wote nimetaja. Wakina Herode, wakina Yuda, wakina Farao, wote wapo hadi leo. Ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba hakuna jipya chini ya jua. Sasa shetani anakuja kwa mfumo wa kuonyesha kama anawajali wanawake, anawatetea wanawake, unaona? Lakini ni chanzo Kwa sababu wamejaribu kuua wanaume wote, imeshindikana. Sasa amepitia mfumbo wa kuingilia kama mwanaume ukiachana mke wako, utaanza kumlipa mwanamke. Unisikiza hapo? Yaani kama kukomesha, ili wanaume wapate hasira wasizae tena watoto. Unaona, wanaume waanze kuoana na wanaume, wanawake waanze kuoana na wanawake, kwa sababu watu ni wengi. Shetani ameshaona wanawake ni wengi wa kuongoza dunia. Ni mfumo wa kishetani. Ukisoma kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 11 hadi 19, panaeleza ya kwamba hakuna wachungaji wa kike, hakuna mwanamke anaruhusiwa kuhubiri. Lakini angalieni leo makanisa sasa, viongozi ni wanawake, marais ni wanawake, wanayefanya serikalini wengi ni wanawake, kwa sababu wanawake ni wengi dunia nzima. Wanayeuawa ni wanawake, ni wanaume? Ni wanaume. Huo ni mfumo wa kishetani. Na mimi ndo Prophet James Ndayishimiye nakuja. Mungu aliye hai amenituma mimi nije kupigania dunia nzima. Ndio maana kila video nasema nakuja, watanijua. Mimi nakuja kutetea ukweli, nakuja kupigania neno la Mungu aliye hai. Shetani ni mmoja, Mungu ni mmoja. Vita vimeanza mbinguni na mimi niko napigana vita. Ninyi wanawake mkubali kuwa chini ya wanaume zenu. Mambo ya shetani, mfumo wa shetani, shetani yeye mwenyewe anayewainua, anayewapatia nguvu, ananiogopa mimi. Na mimi nimezungumza, nimeshaongea hapo, na shetani ananijua. Mimi nakuja na mtanijua. Dunia nzima serikalini, wanayefanya serikalini ni binadamu kama wewe, kama mimi, lakini wanasikiliza mfumo wa kishetani. Na kuna wanaume wengi wameshakamatwa na shetani. Kuna wanaume wengi wanafanya serikalini, lakini wanaogopa kusema ukweli. Sasa mimi sifanyi kazi serikalini, lakini nitazungumza na ninyi watu wanayefanya kazi serikalini. Mjiandae, mimi nakuja vizuri na mtanijua mimi ni nani. Anayewapa nguvu ni shetani mmoja, aliyeniita ni Mungu mmoja aliye hai. Na kwa wale hawajui jina la Mungu wa ukweli ni El Elyon, God Most High. El Elyon, Mungu aliye hai. Yeye ndo aliniita, yeye ndo alinichagua, na lazima nitafikisha kila kitu atakayenituma. I'm not afraid with nobody. Siogopi mtu yoyote mimi. Mimi siogopi kufa, kwa sababu aliyenituma yeye ndo ameumba watu, ndo ameumba mbingu na dunia. Sasa nitaogopa nani wakati na ulinzi wa kutosha? Sasa nawaomba wanaume wote, vijana wote, mwanze kuomba, mwanze kukemea nguvu ya kishetani. Msikubali kuongozwa na wanawake. Wanawake wakiwaongoza wanawapeleka shimoni, wanawapeleka kwa shetani, kwa sababu wameinuliwa na shetani. Sasa wanaoinuliwa na shetani wanawapeleka wapi? Watawapeleka mbinguni? Watawaambia mjue Mungu aliye hai? Watawapeleka kwa yule aliyewainua.
Sasa wanaume, huu ni ushauri Mungu aliye hai amenituma niwafikishie. Shetani hapendi wanaume wazaliwe, anapenda wanawake wazaliwe, kwa sababu dunia anataka kuigeuza dunia ya wanawake. Na havijaanza leo, vimeanza zamani. Kipindi cha Herode mmeona jinsi alivyofanyika, alikuwa anaua wanaume, mtoto wa kiume ondoa, ondoa. Mbona hajaondoa wanawake? Dunia nzima wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Sasa shetani amejaribu kuondoa watoto wa kiume tangu zamani. Ndio pale sasa wanaume wameanza kuoa wanawake wengi wengi ili watoto wawe wengi. Halafu shetani naye akaweka ugomvi, akaweka wivu ndani ya wanawake ili waanze kuuana. Sasa wanawake wakaanza kuuana, wanawake wakaanza kufanya nini? Kuua waume zao. Mungu akasema ngoja nitoe hilo, mwanaume aoe mke mmoja. Hilo limekuja kipindi tumekuwa wengi, lakini kipindi watu walikuwa ni wachache, haikuwa dhambi mwanaume kuoa wanawake wengi, kwa sababu hilo lilikuwa linasaidia watu kuwa wengi. Kwa sababu watu ni wengi, hilo limekuja. Mwanaume kuwa wanawake wengi ni vibaya, hilo sawa, wakalizingatia wengi. Lakini sasa hivi napo shetani amekuja na mfumo, mwanaume ukizaa na mwanamke, mwanamke akikugeuka, serikalini nyingi hazisikilizi mwanaume, zinasikiliza mwanamke. Ngoja nitoe mfano kwangu. Mama mtoto tumeachana naye mwezi kama mwezi mmoja miezi miwili, nikamsamehe tukarudiana. Alikuwa ameshaniweka kwenye child support, wakaniambia mimi nitalipa dola 709 kwa mwezi. Tulivyorudiana baadaye
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.